Ni kwamba alimuaga mama kwamba anaondoka kwenye utafutaji atarudi, na alikuwa na asili hiyo ya kuondoka mwezi mmoja narudi miezi miwili. Kwao hatukutilia manane, tukajua atarudi. Wakati ameondoka hakurudi tena, na nilikoenda huko kwa mganga tayari nikawa najihisi huyu ni baba au sio baba. Nikienda nakaribia kukaa naye, yani na mtu mwingine anakuja nakaa pale kule. Kama ni siku ya yani kama ni siku ya ibada, unakuta viti vimepangwa, kila mtu anakaa, yani nyote mnakaa, viongozi wanakaa safu ya mbele, nyewe mnakaa nyuma, unaona. Na kuna viongozi tayari wengine wanakuwa wako pembeni pembeni, nyie mnakuwa katikati. Yani koramu ile ya katikati mnakaa nyie, lakini viti vya mbele na vya pembeni huku wanakaa viongozi.
Ibada yao sana sana inahusiana na nini sana?
Yani ibada yao nilivyoangalia pale, yani kwa pale mbele wanapokaa viongozi, pale wanapokaa viongozi unakuta kuna baadhi kama viungu fulani unakuta vinatoka wa moshi moshi. Kwa pale unakuta unafika pale, kabla ukiingia tu unapiga magoti pale, wakati kuna maneno unayataja, kuna maneno unayataja, kuna maneno unayataja, yale maneno unaelekezwa, unataja, unaingia kwa kadri unavyoingia, ile unavyozidi kuhudhuria ndo wanavyozidi kukuongeza nguvu, wanazidi kukuongeza nguvu wao kama wao.
Waga anatumia lugha gani kuongea hayo maneno?
Yani wakati mwingine ile lugha inaweza kuwa ni lugha ambayo unaielewa wewe au sielewe, yani ni lugha fulani sijajua ni Kiebrania au ni lugha gani, lakini ukitaka kuelewa pale kuna wale wanaotafasiri, yani wanatafasiri pale, wanakuwa wanatafasiri kwamba kila lugha, kwa unaelezewa kwamba wewe ni wa nchi fulani, kwa kuna mtafasiri wa nchi ile anayejua lugha ile, yani yeye anajua lugha zote mbili. Kwa ile lugha nilivyofuatilia sijajua ni lugha gani, kama ni Kiebrania au ni lugha gani, lakini lazima utaelewa kwa sababu mtafasiri yupo.
Ndio.
Kwa ni kila nikihudhuria namuona amekaa kiti kile kile, natamani niende kukaa naye, lakini ndio hivyo mwingine anakaa. Sasa mimi kama mimi ikabidi nikaonane na kiongozi kati yao. Sasa nikamwambia kwamba kuna sura ninaiona ni kama baba yangu. Akaniambia baba yako? Yani ni kama kashtuka, nikaona ghafla amekasirika. Alivyokasirika ikabidi nimwambie kiuhalisia kwamba yule ni baba yangu kwa ninavyoona. Sasa akaniambia kwamba baba yako huku hayupo, huku hayupo. Sasa wakati mwingine najiuliza kwa nini aniambie baba yangu huku hayupo? Kwa nini aniambie baba yangu hayupo na ninamuona ni baba yangu na kila kitu. Baba alikuwa na pengo fulani hivi kwenye meno. Sasa yani naona lile pengo lile lile, kila kitu anafanana vile vile. Nilivyomuelezea siku ya kwanza hiyo nikapuzia, kwa sababu niliona amekasirika na akaongea maneno ya kunitisha.
Haya ni maneno gani?
Kaniambia umemfuata baba yako au na shida zako. Sasa nikiangalia nina shida.
Fata kilichokuleta,
Ehe, kiufupi ni kwamba ufate kilichokuleta. Nikaona ni kweli, lakini pia kumbuka damu, baba yangu namuona ni baba yangu, ikabidi niendelee kufuatilia. Licha ya kuwa alikasirika, ikabidi siku ile niipuzie. Siku ya pili mimi nikaenda nikamwambia kiongozi mwingine. Yule kiongozi alikuwa sijui ni wa wapi, sijafuatilia ni anazaliwa wapi au ni raia wa wapi. Lakini pale nilivyokuwa naona yule ni kama nilivyomfuatilia alikuwa anaongea kama lugha gani hivi, kama Kikongo fulani, yani Kiswahili chake sio kizuri, yani sio Kiswahili cha Kitanzania, akijanyoka, yani nikagundua huenda ni Mkongo.
kilichonyooka.
Sasa yule akaniambia kwamba ni kweli, kama unahisi ni ndugu yako au ni mzazi wako, unaweza kuonana naye ukaongea naye na unaruhusiwa, lakini si kwa muda huu.
Unaruhusiwa kabisa.
Kwa baada ya pale, baada ya ile ibada zao kuisha, ikabidi mimi nionane na mzee. Nimeonana naye, nimeongea naye, kwanza kashtuka, kasema umefuata nini huku? Yani kanifokea. Nikamwambia kwamba nilichokifata huku mimi ni pesa. Kaniambia umefata pesa huku? Nikamwambia eh mzee. Kaniambia umetafuta pesa Sana umeikosa? Akaniambia nimetafuta pesa sana, sasa hivi tayari nina mtoto na nyumbani wanateseka, ndio maana nimekuja huku. Kumbe mzee kanihadisia kwamba wakati anaondoka pale nyumbani aliondoka bila kujua. Alijua ameenda kwenye utafutaji yeye, kumbe kuna mtu tayari kamchukua baba yangu, kamtoa kama kafara fulani. Kwa uwezo wa kurudi yeye kuwa binadamu wa kawaida haupo. Kwani nilivyoongea naye mzee kaniambia kwamba kama ni pesa huku naweza kuzipata, unaweza kuzipata. Kwa siku hiyo nikaongea naye akaniambia utamsalimia mama yako. Lakini siku nikaona kwamba nikija kumsalimia mama nikamwambia nimeonana na baba, mama atatamani kuonana na baba. Ikabidi mama nimfiche. Lakini kilichonishangaza mazingira yale ni mazingira safi, lakini binadamu niliokuwa nakutana nao kule sio binadamu hawa niliowazoea Tanzania. Yaani kwamba unamuona mtu ni mrefu nini, watu weupe no, kule watu wote ni weupe na ni wafupi. Yaani ni wafupi, yaani kama ni weusi ni weusi, kama ni warefu ni warefu, lakini kule ni wafupi wote. Yaani raia wote ni wafupi. Sasa nikajiuliza kama ni watu wa mataifa mbalimbali, kwa nini ni wafupi wote?
Kwa maana hadi wewe babako kwa unamuona mfupi.
Yaani baba yangu nilikuwa namuona mfupi, niliyekuwa najiona mrefu ni mimi tu, naona mimi ndo kama mrefu. Yaani wengine nawaona ni wafupi sana.
Yaani hapo kwa maana hata walinzi uliokutana nao mwanzo
Yaani walinzi niliokutana nao mwanzo, wao walikuwa warefu wa kawaida, binadamu wa kawaida. Lakini nilivyoanza kushirikishwa kwenye zile ibada, yaani naona watu ni wafupi. Yaani hata mzee niliyekuwa namuona ni mrefu kipindi naishi naye, ikanilazimu sasa nikaona ni mfupi sana. Sasa sijajua ni kwa nini. Yaani mpaka sasa hivi lile swali sikuuliza kwa sababu naona huyo nitakayemuuliza, najiuliza sababu mimi naona ni mrefu, nitakayemuuliza hata na ni mfupi ataona kama namdharau.
au kuuliza hilo swala.
Nakumbuka wale ni viongozi na shida yangu tayari sijaimaliza. Kwa hiyo ikanilazimu ninyamaze, nipige moyo konde, nijali lile tatizo lililonipeleka kule.
Ndio.
Mzee akaniambia kwamba mimi kama mimi nifanye kitu kimoja, kwamba nitafute mtu wa kumtoa, yani ili awe sadaka. Yani mzee kanishauri nitoe sadaka.
Mzee wako mwenyewe.
Mzee wangu kanishauri kama unataka kuisaidia ile familia. Na mzee ilionekana ni kama ana shida, yani anaonekana kwamba naye ana shida ya kuiona familia yake.
Kwa hiyo lengo naye umuokoe au
Yani mzee alikuwa na shida ya kuiona familia yake ambayo ni sisi na mama na wadogo zangu, lakini pia kumbuka uwezo huo hana tena. Kwa hiyo alivyoniona kaona ni kama, yani ni kama amepata nafasi ya kuongea na mimi, licha ya kuwa mimi mwenyewe nilikuwa na shida niongee naye, naye pia kumbe alikuwa ananiangalia, ila nashindwa kuelewa na haamini kama mimi angekutana na mimi mazingira yale. Yani mazingira yale mzee haamini kama angekutana na mimi.
kwa surprise kwake.
Ikawa kama surprise fulani, lakini mzee nikaona kama ameumia kiasi fulani, amesikitika sana. Lakini mimi nikajaribu kumwambia mzee, kama kweli hili eneo umeniambia nitapata pesa, mimi mwenyewe nitasaidia familia yetu, nitaisaidia sana. Mzee akanisikiliza. Nimeondoka pale siku hiyo, ikanilazimu mimi niondoke, sababu pale kwa mganga nilikaa wiki moja nikaondoka, ndo baadaye nikaanza kuanza kushiriki kwenye ibada mbalimbali. Nakumbuka mganga niliona naye siku moja, siku ya Alhamisi. Baada ya kuona naye ikanilazimu mimi niondoke. Nilifika pale siku ya Jumapili, ikanilazimu siku ya Ijumaa, ilikuwa Jumapili, Jumamosi jioni niondoke, nikawa nimetoka pale kwa mganga. Sasa nimetoka pale kwa mganga ndo nikaanza, wanasema kujiunganisha, kufungamana. Wanasema kufungamana, kufungamana nilivyokuwa nasikia lugha wanayoitumia, kufungamana na ibada ya watu wakubwa duniani. Kwa nikawa nashiriki ibada zile, ibada mbalimbali, lakini zile ibada kuna ile unakuta leo ni siku ya watu wa nchi fulani kupewa nguvu.
Kwa kuna ibada mbalimbali.
Nasubiri siku ile na mimi niitwe nipewe nguvu, lakini siku ile kwangu naona bado haijafika. Kumbe kule kuna watu wengi sana wana shida hizo.
Ni kama chama kile kina watu wengi sana. Nakumbuka mganga yule niseme ni kama wakala wa agent wa sekta ile ya Freemason.
Agent.
Licha ya kuwa ni mganga, kumbuka tena ni agent. Naona. Na ibada ile mganga haiwezi kuongozwa bila wewe kwenda, yani bila yeye kwenda.
Pasipo wewe huwezi kufika.
Yani pasipo yeye wewe huwezi kufika. Na kumbe sio mganga yule tu, waganga wapo wengi ambao huwa wanawapeleka watu. Yani ni kama baada ya kuwa wewe imeonekana una shida hizo, wao wanakuwa kama wanakuunganisha. Unajaza form nini na nini, wanaanza kuona, yani unaanza kushiriki na wewe kwenye ibada. Lakini huwezi kushiriki kwenye ibada zao hivi hivi. Lazima uonekane kwamba ni kweli una passion, yani moyo wako umedhamiria kuhusu kile kitu. Unaona, umedhamiria kwenye kile kitu. Baada ya hapo ikabidi mimi, kwa sababu nimeenda nimedhamiria, ikanilazimu niendelee kutia juhudi licha ya kuwa kuna changamoto ambazo unakutana na mtu, mfano kama baba yangu nimekutana naye na mazingira yale ni mazingira ambayo baba yangu nina muda mrefu siona naye, afu ndo nakutana naye. Sasa wakati mwingine nikajiuliza kwamba kama pesa ndo hii, kwa nini nisiiache nikaondoka? Lakini kumbuka sasa pesa ni kama ndo yani ni kama shida yangu kuu iliyonipeleka kule. Na naona watu wana hela, watu wanakuja pale, ibada ile inawakutanisha watu wakubwa ulimwenguni, viongozi wakubwa ambao wakati mwingine ukimtaja hapa, yani watu watashangaa kwamba na kiongozi fulani anaenda.
Sio kingine.
Baada ya kuwa naonana na mzee nini, ikanilazimu mimi kama mimi niendelee kuongea na mzee, kwa sababu kumbuka ana muda mrefu yupo kule, kuna vitu anavifahamu sana zaidi yangu. Sasa nikaona kwamba yule mzee nionane naye mimi kama mimi. Sasa nikahitaji niongee naye private. Mzee akaniambia kwamba dogo, kama umefata pesa hapo unaweza kuipata nini na nini, akanishauri mambo mengi. Lakini kumbuka mzee yule tayari alikuwa ashakatwa kiunganio cha ulimi ile. Yani kuongea naye naongea naye, lakini yani ni kama napata shida sana kumuelewa naongea nini. Napata shida. Sasa nikaona kwamba kwa nini muda haufiki wa mimi kupewa nguvu? Nasubiri wenzangu na wanahudumiwa, ikabidi nionane na yule mganga ambaye ni mama. Kaambia mbona mimi muda wangu haufiki? Kaniambia kwamba ulifika hapa kuna watu wengi, kuna watu waliokutangulia. Sasa kabla ya muda ule wa mimi kupewa nguvu, yani ikanilazimu mimi kama mimi niendelee kukaa pale na shiriki ibada mbalimbali. Lakini nikiwa nahadisia hivi, mtu anaweza kuhisi kupata pesa ni kitu chepesi sana, lakini ni process ndefu sana, kwa sababu nikiangalia matukio niliyoyapitia mpaka nafika huko na changamoto nilizopitia, unaweza kuhisi kwamba nikienda Freemason leo napata pesa, nikienda kwa mganga napata pesa. Ni changamoto sana, lazima ufate utaratibu. Na nikajikuta kwamba kabla sijafanyiwa tu hiyo ibada, nikaenda sehemu moja hivi, yani hapo hapo, lakini inabidi sasa nianze mchakato sasa, licha ya kuwa nimejaza form, nishajaza nini, nianze mchakato wa nini, wa kutafuta sasa hiyo pesa. Sasa wakaniambia kwamba inabidi uende sehemu moja, kuna mtu tamkuta atakuogesha. Naona sasa wakati naenda nikamkuta mama mmoja, mama yule wa kizungu, ana nywele zimelala nini vizuri, mama wa kizungu. Nimekutana naye pale, kuna bafu moja hivi, beseni fulani la dhahabu, beseni kubwa, sio beseni hizi tunazoziona za kawaida, yani beseni kubwa, beseni la dhahabu zuri. Nikakalishwa mle. Yale maji yalikuwa maji ya baridi sana, yani ambayo mtu wa kawaida huwezi kuyaoga. Naona yani ya baridi sana. Sasa nimekaa pale naogeshwa, naogeshwa yale maji, kadri ninavyoogeshwa yale maji yanatoa damu, yani yanabadilika, yanakuwa damu, yanabadilika, yanakuwa damu. Nikajiuliza kwamba nimekuja kuoga ni kwamba kuna sehemu nimeumia, damu zinatoka zinachangamana na yale maji au ni nini? Kumbe yani wakati naogeshwa najikagua kwamba nimeumia wapi.
Ikanilazimu nimuulize yule mama kwamba mbona naona maji yanabadilika kadri unavyoniogesha, maji yanabadilika. Yule mama wala hakuwa na shida ya kunijibu chochote wala nini. Hasa kichwani nikajiuliza kwamba huyu mama ni bubu au nini? Yule mama haongei, yani wala hanisikilizi, ni kama naongea mwenyewe. Yani ikanibidi mimi kama mimi sasa ni nyamaza kwa sababu naongea na mtu ambaye hanijibu. Kumbe yule mama ni special sana kwa kuogesha tu. Yani haruhusiwi hata kuongea na wewe wala nini, kazi yake ni kuogesha watu tu. Sasa nimeoga pale. Baada ya hapo, baada ya kumaliza kuogeshwa, ikabidi nifanyeje? Yani kabla sijamaliza, wakati naogeshwa ule, unakuta ni kwamba unakuwa yani zile nywele nilizoenda nazo kule tayari washaninyoa zile nywele. Yani nywele sehemu za siri washakutoa kwenye kwapa kuna nywele zinaotaga sehemu hizi washatoa, kwa na kuogesha vizuri. Sasa najiuliza kwamba nywele hizi vipi? Sasa zile nywele kabla sijaenda kuoga walizitoa wakaziweka kwenye chungu fulani ambacho kinatoa moshi, wakaziunguza. Ndo nikawa nimeingia huko kuogeshwa sasa. Nimeenda kuogeshwa kule, naoga, naogeshwa na yule mama. Nakumbuka alikuwa hanisikilizi kwa chochote, namuuliza maswali hanijibu. Yani yeye ni kama haongei kabisa. Kwa hiyo ikanilazimu mimi kama mimi nijaribu kufanyaje. Yani nilivyokuwa naongea naye naona kama yani yeye kama yani hanisikii. Yani sijajua kwamba alikuwa ananisikia au alikuwa hanisikii, lakini kama hana ile, yani kama hana ile moyo, yani hana muda na mimi wa kunisikiliza.
Muda na wewe.
Kwa hiyo nikalazimu mimi niishi hivyo, nikubaliane na yote. Kwa kaniogesha kamaliza. Kwa hapo sasa hiyo ni yani ni njia, ni kama process ya kutafuta pesa. Pesa yenyewe bado hujaipata. Yani mtu, yani ni mwanzo unaandaliwa, yani unaogeshwa, unafanya nini.
Huo mwanzo tu unaandaliwa.
Kwa mtu anaweza kuhisi kwamba pesa kuipata ni vyepesi. Yani ni mchakato mrefu sana. Kwa nimetoka hapo, ikanilazimu mimi kama mimi nitoke kule baada ya kuwa jamaa, yani yule mama amemaliza kuniogesha. Amemaliza kuniogesha, nikatoka mazingira yale, nikaondoka. Nimeondoka siku hiyo ikawa imeisha. Imeisha, nikatoka kule ibada, walipomaliza zile ibada, kuna siku za jamaa watu wa Nigeria kule. Ndo ilikuwa zamu ya watu wa kule, wanapewa nguvu. Kwa wamepewa nguvu, siku hiyo ibada ikaisha, ile ibada ya kupewa nguvu.
Nimekuuliza ibada zao ni wanafanyaje fanyaje, yani kwa maana kusali.
Yani ibada zao ni kama, yani kama ni muda wa kuchuchumaa, wote mnachuchumaa, kama ni muda wa kusimama, yani ni kitu ambacho sio kama ile ibada za kawaida kwamba mtaambiwa ni muda wa kusimama, muda wa kufanya nini. Yani hutoambiwa. Sasa baada ya kuwa nimemaliza kuogeshwa, ikanilazimu sasa niende kupakwa mafuta. Kupakwa mafuta. Sasa naenda kupakwa mafuta, yani yale mafuta yanatolewa kwenye kikombe fulani hivi cha dhahabu. Mara nyingi nimeona kikombe kile ni kama kikombe fulani kinatumika kanisani na hisi Roma, ni kikombe kama kile. Ndo alichovya mle mafuta akawa amenipaka kwenye paji la uso. Paji la uso. Sasa kuna ishara alinichora hapa ile kwenye paji la uso. Zile ishara wakati mwingine zinatumika kwenye kampuni, yani kwenye mambo mbalimbali, kwenye mijengo hii mikubwa, ishara zile.
Kila mtu ana ishara yake ambayo anapakwa.
No, kila ishara zipo nyingi kule, na siwezi kuelezea ishara nyingi au nikataja ni ishara gani, kwa sababu ishara zile zinatumika hata kwenye mijengo mikubwa, mfano mahoteli, makanisa, misikiti, kwenye kampuni mbalimbali. Kwa nikielezea ni kama nitakuwa nakosea wanaomiliki zile kampuni au watu wanaofanya hivyo.